Kabla hatujaanza, nataka nikuulize swali moja muhimu sana. Hivi unajua kuwa unaweza kuwa na akili nyingi, lakini tabia zako za kila siku ndizo zinazoweza kukupunguzia uwezo wako wa kufikiri? Watu wengi wanadhani IQ ni kitu cha kuzaliwa tu. Ukizaliwa na akili nyingi, basi ndivyo ilivyo maisha yote, ndo wengi wanavyodhani. Lakini ukweli ni huu hapa. IQ inaweza kupanda au kushuka kulingana na tabia zako za kila siku. Leo nitakushirikisha tabia 8 hatari sana ambazo zinaua ubunifu wako, zinapunguza uwezo wako wa kufikiri, zinakufanya ushindwe kufanya maamuzi sahihi, na mbaya zaidi zinakufanya ushindwe kufikia mafanikio ulionayo ndani yako. Ni muhimu sana. Tabia hizi zinafanywa na watu wengi sana, na huenda hata wewe unafanya baadhi yake bila hata kujua. Hakikisha unatazama video hii mpaka mwisho, kwa sababu tabia ya mwisho ndiyo hatari kuliko zote hizo tutakazoanza nazo. Tabia ya kwanza ni kukosa usingizi wa kutosha. Moja ya vitu vinavyoua IQ kimya kimya ni kukosa usingizi wa kutosha. Watu wengi wanajisifu, mimi nalala masaa 4 tu, niko sawa kabisa. Lakini ukweli ni huu hapa. Ubongo wako unajisafisha na kujipanga wakati wa usingizi. Unapokosa usingizi, basi kumbukumbu zinapotea haraka, umakini unapungua, lakini pia uwezo wako wa kutatua matatizo unakuwa umeshuka. Ndio maana unasahau mambo kirahisi, unafanya maamuzi ya ovyo na unachoka hata kufikiri. Kukosa usingizi mara kwa mara kunapunguza IQ yako taratibu, hata kama wewe hujihisi. Sasa nini cha kufanya? Lala angalau masaa 7 mpaka 8 kwa siku. Usingizi sio uvivu, bali ni matengenezo ya akili. Akili inakuwa inajirecharge. Tabia ya pili ni kutumia muda mwingi kwenye simu na mitandao. Simu ni msaada mkubwa, lakini pia ni adui mkubwa wa akili yako. Kila dakika una scroll bila mpangilio, unapokea taarifa nyingi zisizo na maana, unabadilisha mawazo kila baada ya sekunde moja. Hii inaitwa mental overload. Ubongo wako unazoea vitu rahisi rahisi kwa haraka, unashindwa kufikiria kwa kina na unakuwa mvivu wa kufikiri. Kwa kifupi tunasema ubongo wako unakuwa unaanza kupenda vitu petipeti. Ndio maana kusoma kitabu kunakuchosha sana. Ukifungua tu kitabu unakuta unapatwa na usingizi hapo hapo. Lakini pia kusikiliza mtu muda mrefu kuna kuboa, au kufanya kazi inayohitaji umakini kunakuwa ngumu sana. Sasa nini ufanye kushinda hii tabia? Punguza muda wa mitandao. Weka muda maalum wa kusoma, kufikiri au kukaa kimya bila simu. Tabia tatu ni kukosa kusoma na kujifunza mambo mapya. Akili ni kama misuli. Ukiacha kuitumia inalegea. Watu wengi baada ya kumaliza shule, kupata kazi au kuingia kwenye maisha fulani, wanaacha kabisa kujifunza. Wanaishi kwa habari zile zile, mawazo yale yale, mtazamo ule ule. Hii inasababisha akili kufunga, IQ kushuka na uwezo wa kubadilika kupotea. Sasa nini uidhibiti? Nini ufanye kudhibiti hii tabia? Soma vitabu, tazama content zenye maarifa, lakini pia jifunze ujuzi mpya. Hata dakika 30 kwa siku zinatosha sana kupata jambo jipya. Tabia ya nne ni kuzunguka na watu wasiokupa changamoto ya kifikra. Watu unaokaa nao wanaathiri moja kwa moja IQ yako. Ukikaa na watu ambao hawapendi kujifunza, hawapendi umbea, wao wanapenda umbea tu, wanabeza mawazo mapya na wanakatisha tamaa, akili yako itashuka bila wewe mwenyewe kujua, kwa sababu hutalazimika kufikiri kwa kina, hutapata changamoto na hutapanua mtazamo wako mpya. Cha kufanya, tafuta watu wanaouliza maswali, lakini pia wana mawazo tofauti na wanaongea mambo yenye maana. Hata kama ni mtu mmoja tu, inakutosha sana. Tabia ya tano ni kuepuka matatizo na maamuzi magumu. Watu wengi wanapenda maisha rahisi. Wanakwepa maamuzi, wanakwepa changamoto, wanakwepa majukumu. Lakini ukweli ni huu hapa, akili hukua kwa kutatua matatizo, sio kwa kuyakwepa. Unapokwepa, ubongo haujifunzi, IQ inashuka, hofu inaongezeka.
Ili kutatua hii shida, kabiliana na matatizo, fikiria suluhisho na fanya maamuzi hata kama yanaogopesha. Hapo ndipo akili yako inakuwa. Lakini tabia ya sita ni kula chakula kibaya. Unachokula kinaathiri moja kwa moja ubongo wako. Chakula chenye sukari nyingi, mafuta mabaya, vyakula vya haraka, kwa maana vitu ambavyo vinaiva chapchap, husababisha akili kuwa nzito, lakini umakini kupungua na uchovu wa mara kwa mara. Nini ufanye? Kula matunda mengi sana, kula mboga mboga za majani, mboga mboga na majani hayo, kula samaki, lakini kunywa maji ya kutosha. Ubongo ni kiungo hai, unahitaji lishe sahihi ili uweze kusurvive. Tabia ya saba ni kuishi kwenye stress na mawazo ya hofu. Stress ya muda mrefu ni sumu kwa IQ. Unapokuwa na mawazo mengi, ubongo haupumziki, kumbukumbu zinaharibika, kufikiri kwa utulivu kunapotea. Ndio maana watu wenye stress mara nyingi hufanya maamuzi ya ovyo ovyo, lakini pia husahau haraka sana. Akili zao huchoka. Kwa hiyo wanahitaji au nini unahitaji kufanya kwenye tabia hii ni kutafuta kupumzika. Pumzika, omba, fanya mazoezi, jifunze kuachia mambo usiyoyaweza kuyadhibiti. Tabia ya nane, na hii ni hatari zaidi, kudharau akili yako mwenyewe. Hii ndiyo tabia mbaya kuliko zote. Unaposema mimi si mwerevu, hili siliwezi, wengine wana akili kuliko mimi, unajiprogram ubongo wako kushuka kiwango. Akili yako inakuamini unavyojiambia ndivyo unavyokuwa. Badilisha maneno yako, amini unaweza kujifunza, lakini pia amini akili yako inaweza kukua, kwa sababu ni ukweli. Kumbuka hili, IQ yako haishuki ghafla, inashuka kwa tabia ndogo ndogo za kila siku. Lakini pia inaweza kupanda kwa maamuzi madogo madogo unayofanya leo. Ukibadilisha hata tabia mbili au tatu kati ya hizi, utaona mabadiliko. Akili yako itakuwa sharp, maisha yako yataanza kubadilika, na tabia zako kwa ujumla zitakuwa zimekaa sawa. Ni tabia ipi umeigundua unayo? Andika kwenye comment hapo chini. Na kama umejifunza kitu, bonyeza like, subscribe kwa content zaidi za kukuza akili, mafanikio na maisha. Asante kwa kunisikiliza mpaka mwisho.